Mie kwa jina ni Frida Mwaka, karibu kwa taarifa kamili. Rais Uhuru Kenyatta ameshambuliwa na baadhi ya viongozi wa siasa huko Rift Valley ambao sasa wanamtaka kuvunja uhusiano wake nao. Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago, wabunge Oscar Sudi na Didmus Barasa wamezungumza alasiri hii na kudai kwamba Rais Kenyatta anao njama ya kuongeza muhula wake wa uongozi kinyume na maagano baina yake na naibu wake William Ruto.
Wetu. Kama mko na mpango, kama hutaki kwenda nyumbani, Mr. President, tell us. Tubadilishe hii katiba, tukae chini, tuelewane. Lakini maneno ya kukoroga maneno huko kando, mnasunguka sijui huyu handshake, sijui ile, sijui tunataka tushike huyu, sijui tunataka tufukuze huyu, kwa sababu mnatafuta William Ruto. Mimi nataka niwaambie kinagaubaga ya kwamba Wakenya sio wajinga, na sisi kama viongozi wa Bonde la Ufa tumechoka na maneno ya upuzi. Maneno ya damu hii mnakuja mnazunguka naye, sio kwa sababu mnatafuta maneno ya damu. Sisi tunajua ya kwamba wakati maneno ya JKIA ililipuka, sasa mnataka kufunika na maneno ya damu. Tunataka tuambie nyinyi, my friend, William Ruto ako na watu wao, na William Ruto ni kiongozi wa Kenya na tunajua amevumilia. Na mimi niliuliza swali rais, wakati William Ruto alikuwa na support Raila Odinga hakukuwa mwizi. Wakati alikuja akasupport Uhuru Kenyatta hakukuwa mwizi. Saa hii vile anataka imefika wakati yake, mnasema ni mwizi. Tutakutana na nyinyi na Mungu yuko, na tutapambana na nyinyi matajiri wa Kenya hii yenye mnafikiria nyinyi ndio kila kitu. Na tutasema si ati hatujui vitu yenye mmeiba nyinyi watu. Waizi wakubwa ni nyinyi.
Kama Rais Uhuru Kenyatta anakubaliana na Raila Odinga na vibaraka wake na wafuasi wake kwamba tuko na ufisadi katika serikali ya Jubilee, kama mabilioni ya pesa imepotea, namwambia Rais Uhuru Kenyatta, wewe ndio umekuwa rais, kama unakubaliana na Raila Odinga kwamba pesa mabilioni ya Wakenya imepotea, ufisadi umekithiri katika serikali yako, vunja serikali yako, uvunje pia bunge, turudi uchaguzi mpya, tuchague viongozi ambao watapeleka hii nchi mbele. Wale wa Kenya kama serikali na yumba yumba tena wako tayari kurudi uchaguzi kuchagua serikali nyingine mpya. Kama serikali yake Raila Odinga ameiharibu, hiyo si serikali tena, ni serikali ya fitina, serikali ya sijui chuki, ya kupangia huyu iko na hiyo, ya kubadilisha katiba sijui aweke hapa. Na pia ningewaambia wakifikiria watabadilisha katiba ati waunde kiti kubwa ya prime minister, sisi tuko tayari. Tutamwambia William Ruto awache kugombea ile ya urais, tutafute ile ya prime minister, kama hiyo ndio itakuwa ya kuunda serikali.
Akabomoa huko, akaenda kwa LDP. Akabomoa LDP, akaenda kwa KANU. Akabomoa KANU, akarudi kwa ODM. Ndio hiyo amebomoa sasa NASA, ameingia Jubilee. The results are obvious. His mission is clear. He has just come to destroy Jubilee. My advice to the president and the deputy president of this republic, don't forget where God picked you from and where he placed you and the purpose you are supposed to serve.
Kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi sasa anamtaka naibu rais William Ruto kuelezea taifa kinaga ubaga anachokijua kuhusiana na sakata ya ujenzi ya mabwawa ya Elgeyo Marakwet. Akizungumza katika ibada ya kanisa katika kanisa la JCC Parklands, Mudavadi amesema kuwa matamshi ya Ruto yanaonyesha kuwa huenda akawa na mengi kuelezea taifa.
If somebody is investigating and you're constantly saying you're not, it should be professional. We want facts. We want this. But he's already trained to establish that. He's already trained. That's his job. Okay? So if he's trained to establish those facts, why are you so nervous if somebody is beginning to do his job? People are already trying to intimidate the DCI by trying to imply that he's not doing his job professionally. That is a sign that somebody somewhere is beginning to panic.
Naam, naye seneta wa Bungoma Moses Wetangula amemsihi Rais Uhuru Kenyatta kuongeza kasi ya msukumo wa kufanya kwa kura ya maamuzi kuhusu mabadiliko ya katiba. Aliyesema hayo huko Busia.
Kupigana na ufisadi, tunamuunga mkono, we want to see heads roll.
Wale mawaziri ambao wanavuja pesa za umma, Mr. President, sack them. We want you to translate from handshake to handcuffs. Watu waingie ndani.
Jukumu letu ni kuangalia kwamba zile institutions ambazo tumeweka zinaweza kutusaidia sisi kuweza kuona makosa iko wapi na kuweza kuzuia hiyo makosa, na wale wahalifu ambao wamefuja mali za umma pia wakabiliane na sheria, kuliko hii vitu ya mitandao, vitu ya magazeti. Let us see action.
Naam, basi tukiachana na hayo ya siasa ni kuwa washukiwa kwenye shtaka la kufanya njama ya kulaghai shilingi milioni 10 kutoka kwa mfanyibiashara Naushad Merali wamedai maisha yao yamo hatarini. Joseph Waswa na Isaac Wanyonyi ambao walikuwa wameandamana na wakili wao Cliff Ombeta wamesema wamekuwa wakiandamwa na watu wasiojulikana hadi manyumbani kwao.
We are being pursued by very strange characters that we don't know. We are being called by people that have no identity in our mobile phones.
When they came to my house and did the search in my house, they took my documents. They took my titles. What will my titles do with this investigation? They took 36 titles. They are with them there.
Why are they following our clients? Why are they following them to their homes? Why are they harassing the tenants of the first suspect in this case? Going to the house of the tenants in Lavington and other places. What do they want? We expect that the DPP, after having brought this case to court, will act with professionalism. We expect that the DCI, after having brought this case to court, to act also with professionalism. But what do they do now? They go and arrest any other Tom, Dick and Harry in Ruiru and try to now connect the accused persons in that case. It has even taken political overtones now.
Naam, hayo yakijiri ni kuwa kasisi wa kanisa la Methodist Joseph Ntombura amewataka viongozi wa makanisa kuwa mfano mzuri kwa watoto wa umri mdogo kama njia mojawapo ya kupambana na kiini cha ufisadi. Akizungumza katika ibada ya Jumapili katika shule ya upili ya Alliance, Kasisi Ntombura amewarai wazazi vilevile kujumuika katika kuandaa watoto wao kuwa viongozi wenye maadili mema.
There are others who are saying arresting them and giving them heavy penalties will cure the country. Others who are saying let all the monies that have been hidden abroad be nationalized so that they can belong to this country, and the country will have the mandate and the authority to call it back. What I'm calling for today is that we start educating our people, and especially young people, so that that education can go far and wide. It can penetrate our families, it can penetrate our churches, and then with knowledge, and then the fear of God, we are able to open another front where we can defeat this vice.
Tukiangazia taarifa ya tanzia ni kuwa mabawabu watano waliuawa usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana katika soko la Kilingili lililopo kwenye mpaka wa kaunti ya Kakamega na Vihiga. Kufikia sasa nia ya wauaji hao haijajulikana, lakini maafisa wa polisi wanadai kuwa lipo kundi la vijana lililotoa tishio majuzi la kufanya mauaji. Watano hao walipigwa kwa vifaa butu, wanne wakifariki papo hapo na mwingine akifariki alipokuwa anakimbizwa hospitalini. Polisi wamelaumiwa kwa kuzembea kwa kuwa kisa hicho kilitokea mita zisizozidi 100 kutoka kituo cha polisi kilichoko karibu. Huyu hapa Willy Lusige na taarifa hiyo.
Eneo hili la Kilingili wameweza kuamkia mshtuko mkubwa baada ya walinzi watano waliokuwa wanachunga soko hili kuweza kuuawa usiku kwa kupigwa kitutu, usijulikane ni nani aliyetekeleza jukumu hilo. Kumbuka hao walinzi walikuwa wanahakikisha kwamba labda maduka ambayo yapo katika soko hili yanaweza kupata usalama, na kile ambacho kimejiri ni kwamba wengi wanaelekeza kidole chao cha lawama kwa maafisa wa polisi ambao wanaonekana kwamba wamekuwa wakizembea katika shughuli zao za kuweza kutekeleza majukumu katika soko hili. Kumbuka hili ni soko ambalo lipo katika eneo tete.
Manake lipo katika mpaka wa kaunti ya Kakamega upande wa huku na pia lipo katika upande wa kaunti ya Vihiga katika upande wangu wa kushoto. Kwa hivyo changamoto kubwa imekuwa ni kuhakikisha kwamba labda kuna usalama, na kutokana na kwamba maafisa wa polisi wanasema labda kituo kipo katika kaunti nyingine, kwa hivyo hawawezi kwenda katika ule upande mwingine, na baadhi ya wakazi wa eneo hili wameendelea kughadhabishwa zaidi wakisema kwamba usalama haurejelei tu yale masuala ya kimpaka, kwamba maafisa wa polisi katika upande wangu wa kulia ambao ni katika kaunti ya Vihiga kukataa kwenda kutekeleza majukumu katika upande wangu wa kushoto ambapo ni kaunti ya Kakamega, na pia wale wa Kakamega wamekuwa wakifanya hivyo hivyo. Kumbuka eneo hili ambapo walinzi hawa watano wameweza kupigwa kitutu na kufariki ni eneo ambalo lipo kabisa karibu na kituo cha polisi ambacho kinapatikana katika kaunti ya Vihiga. Kwa hivyo wale ambao wameweza kufariki ni watano, wanne waliweza kupigwa na kufariki papa hapa na bado miili yao haijaweza kuondolewa, lakini yule mmoja aliweza kufariki alipokuwa anakimbizwa hospitalini labda kuweza kupata nafuu, lakini kwa bahati mbaya ikawa jinsi ilivyotokea. Kwa hivyo ni majonzi, masaibu, na sasa hivi maafisa wa polisi wameendelea kukita kambi nyuma yangu katika shule ya upili ya Kilingili ambapo wana ule mkutano wa dharura kuweza kupata picha kamili ya ni hatua gani ambazo watachukua kuhakikisha kwamba usalama unarejelea katika hali yake. Lakini sitoandikia mate ili hali wino upo, wakazi wako hapa, nitazungumza nao kwa muda mfupi tuweze kutufahamisha ni kipi kilichojiri. Karibu kwenye KTN News, tufahamishe jina lako, labda ni mambo gani ambayo yameweza kufanyika na nyinyi kama wakazi mmeweza kuyapokea vipi?
Mimi naitwa Victor Ndagalo, mtoto wa Jeremia Kivombe almaarufu kama Bulawayo. Tumeweza kukasirishwa sana kwa sababu watu watano wanaweza uawa hapa Kilingili na tuko na maaskari hapa. Hao maaskari lazima wahojiwe, waulizwe ni kazi gani walitumwa kukuja kufanya hapa Kilingili. Sisi vijana hatuna kazi, lakini wakati tunajaribu kufanya bodaboda utaona wanakimbia, wanachukua bodaboda, wanashika, wanaitisha 10,000. Tunataka maaskari waondolewe hapa Kilingili. Namba 2, askari amechukua bibi wa mtu huko Mbale, amelala kwa nyumba ya mtu, wakashikwa. Angekuwa raia hawangekuja, lakini wakati waligundua ni askari mwenzao, walikuja na kupiga matia gas, wakasambaratisha wananchi ili wasionee hiyo tokeo. Asante
Kwa hivyo kile ambacho wamekuwa wanafanya ni kwamba nyinyi mkiwa na ule mnataka usaidizi hawawezi kujitokeza, lakini ikiwa ni masuala labda ya kutaka hongo wanajitokeza kwa wingi.
sana sana sana, wanajitokeza kama ni bodaboda wanashika, kwa manyumba za watu wanashika, magari hapa matatu wanahangaisha, chang'aa wanakimbisha. La mno, tunataka waondolewe hapa ama tutachukua sheria sisi wenyewe.
Na labda mnajua ni nini ambacho kimesukuma wale watu kuweza kutekeleza unyama kama ule, labda ni wezi ama ni nini ama ni siasa?
Huo ni wezi, ni uhalifu, na tunataka, hatuwezi weka siasa kwa mambo ya ugaidi. Kile chenye tunasema tunataka maaskari watusaidie, kwa sababu wakati watu wanauawa hapa, mbona wasijitokeze? Na sisi tunasema labda ni maaskari wanashirikiana na wezi.
Labda ndugu, unaweza sogea karibu nikuulize maswali mawili matatu. Naona umetoka jasho sana, sijui umekula nini, tufahamishe jina, ni nini kimefanyika.
Nimekula hii yetu ya nimekula hii yangu ya kidogo, lakini mimi kenye ningependelea upande wa security, hatuna security. Na nataka gavana wawili Ottichilo na Oparanya, nataka niongee nao wakati yenye wanafanya hiyo kazi ya hapa, wakuwe watu wawili. Sitaki mambo tuchukue kaunti gani tujue ni Vihiga County ama Kakamega County. Hiyo kitu ndio nilikuwa nataka naililia sana, ambapo unapata wengine wanatokezea mahali fulani wanasema ati mimi niko Vihiga na mwingine. Lakini kitu yenye ningetaka kuzungumzia kitu ya pili upande wangu, hao wananchi wote wanatafuta, na hao wananchi wanatafutia kwa kitu ile kidogo kidogo. Akipata kwa shilingi 10 amejivunia kwangu. Ni sitaki ati watu wakuja, serikali inakuja nasumbua. Ukipata mama kama yako na mtoto form 1 na anakuja namsumbua, haja gani ya kumsumbua na anataka shilingi 10,000 na yeye bado aende uze ng'ombe.
Kaka, nashukuru mama kwa sababu ya usawa wa jinsia. Naomba ni kwa dakika chache tu nikuulize wewe umeweza kupokeaje hii habari, na wewe ni mzazi, umeona wazee wameweza kuuawa, walikuwa wanalinda, labda unatarajia ni nini ambacho kitafanyika ili usalama uwe bora?
Oh, mimi naitwa Beatrice Amendi, natoka Ombala lakini nafanyia hapa Jua Kali. Nimehuzunika sana kwa sababu hawa ni wasee wakongwe. Kama walikuwa wanataka vitu, si wangechukua vitu na waende wawache wazee wakae? Wanajitafutia. Wameuawa kwa ajili ya kutafuta, angalau wachukua wasome. Nimehuzunika sana, nimesikia mbaya sana.
Labda kuna kitu kimeibiwa.
Hatujajua vizuri kwa sababu duka hatujaona ile imevunjwa. Tuko tuna duka moja pale ya mzee wa Ngaira. Hiyo imefunguliwa lakini hatujui ni nini wamechukua ndani. Yeah.
Ujumbe wako kwa polisi na serikali?
Hawa askari wa hapa waende. Kama si hivyo tutachukua sheria mkononi.
Kwa hivyo ni baadhi tu ya maoni ya wakaazi wa soko hili la Kilingili ambalo linapatikana katika mpaka wa kaunti ya Kakamega upande wangu wa kulia, na upande wangu wa kushoto ni kaunti ya Vihiga. Na changamoto kubwa ambayo imekuwepo, kama vile mama amesema, maafisa wa polisi wamekuwa wanatekeleza yale majukumu labda ya kutafuta kitu kidogo, lakini ikifika wakati wa usalama wanakataa, wanasema labda wameegemea kaunti fulani. Kwa hivyo tutakuwa tunawapasha mengi zaidi, lakini sasa hivi ni wale walinzi watano ambao wameweza kufariki, wanne miili yao ipo ingali hapa, lakini mmoja alifariki akikimbizwa hospitalini.
Naam, basi huyo ni mwanahabari wetu Willy Lusigi ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo ya wale mabawabu watano ambao waliweza kuuliwa jana usiku na hawajulikani sababu ya ambayo iliwafanya waweze kuuawa. Lakini mtazamaji, tutakuwa tunaifuatilia kwa kina ili tuweze kukujuza taarifa yote. Tukiachana na hayo, hebu tuangazie Aisha Jumwa ana yapi ya kusema. Ni kwa mbunge huyu wa Malindi Aisha Jumwa ambaye alitimuliwa chamani ODM ameweza kuuliza maswali kuhusu vigezo vilivyotumiwa ili kumtia chamani, huku mwenzake wa Msambweni Suleiman Dori akipewa muda zaidi. Amezua hayo alipokuwa akizungumza na wanahabari mapema leo mjini Malindi.
Mimi na Mheshimiwa Dori tulikuwa tumekubaliana kupitia wakili wetu kwamba sisi tupewe nafasi kwa sababu hatukuridhika to appear before the NGC na tuweze kujitetea pale. Lakini Mheshimiwa Sifuna was very categorical that there is no room na hakuna kinachoweza kufanyika mpaka after the ratification of NGC. From there then we can appeal ama tunaweza kufanya chochote within 6 months. Kitu ambacho kinanishangaza ni kitu gani ambacho kilifanyika hapo katikati between 2nd of April and 1st of March ambacho Sifuna alikifanya, ama ni sheria gani ilitokea wapi ambayo ilikuwa haipo mpaka after NGC, lakini ikapatikana na ikatumika kusema ya kwamba Aisha Jumwa akuwe expelled, lakini Mheshimiwa Dori apewe msamaha.
Na wakati huo huo, mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi chamani ODM Judy Pareno amesema kwamba uamuzi uliotolewa na baraza kuu la chama hicho kuhusu kutimuliwa kwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa hauwezi kubatilishwa. Alikuwa akizungumza huko Kajiado.
Tuliweza kumwondoa huyu Aisha Jumwa kama yeye ameona kiuno ndio inafaa, na sisi tumeamua kwamba chama inafaa zaidi, na tulifanya uamuzi, na uamuzi wa chama wa National Governing Council ambaye ndio council ambaye ndiyo juu zaidi imefanya uamuzi, na Dori bado hayuko mashakani bado, kwa sababu National Governing Council ilisema kwamba akuje ajitetee. Kwa hivyo anapewa nafasi, lakini wakati huu hatutaki mchezo na chama. Kama uheshimu chama ambaye imekuweka kwa ofisini, basi nenda katafute nyingine.
Kwa upande wake, mbunge wa Msambweni Suleiman Dori aliandika barua ya kuomba msamaha kwa chama chake cha ODM, anao matumaini kwamba msamaha wake umeweza kupokelewa. Dori atasubiri kujua hatima yake baada ya siku 60 tangu baraza kuu la chama kuketi juzi kumtimua Aisha Jumwa.
Tutaanza kushukuru bifadhilika ya Latif. Bwana, nitukue na bibi yangu, sio peke yangu kule.
Inawezekana muweke nafasi kiongozi aweze kuonekana.
Naendelea na ile kawaida yangu. Anansi Similani.
Mimi nataka kushukuru chama cha ODM, ile kamati yote ya NGC ambayo jana walikuwa na kongamano lile ambalo lililisikiza maombi yangu kwa niaba ya watu wa Msambweni, na wakachukua fursa ile ya kuniweka mimi kiongozi wenu wa Msambweni kuwa huru. Mimi bado ni mwanachama wa ODM na nitabakia kuwa mwanachama wa ODM na nitafanya kazi ndani ya chama cha ODM kuhakikisha nimeleta maendeleo katika eneo langu bunge la Msambweni.
Naam, shirika la Plan International likishirikiana na viongozi kutoka eneo bunge la Embakasi ya Kati limeiomba jamii kutilia mkazo zaidi haki za mtoto wa kike. Katika kongamano la siku tatu lilokamilika Jumamosi wikendi hii, shirika hilo likipigia kurunzi madhila yanayomkabili mtoto wa kike na kuiomba serikali kuweka mikakati mufti ili kulinda haki zake. Mbunge wa Embakasi ya Kati Gathuri Mwangi alihudhuria kikao hicho.
Ndio, team major tuko well represent mwalimu.
Wacheni wivu. Haya makofi mnataka kupeleka nyumbani na gunia au? Tupigie mwalimu makofi.
Hapa board members.
Tufanye kazi pamoja, tutafanya kazi pamoja mpaka na ofisi ya DC na ofisi ya OCPD. Si tulisema hivyo? Tulisema hivyo. Mimi nataka niseme hata kama askari ni wabaya, si wote wabaya. Hata kama kuna wenye wanachukua hongo, si wote wanafanya nini? Kuna wale wanasubua na kuna wale hawasubui. Kwa hivyo mimi najua tutashikana na ofisi na the leadership that you will put in place, na tutahakikisha malalamishi yenu yote itaangaliwa.
A lot of adolescent girls getting involved in sexual activities very early, and therefore we are getting a lot of early marriages. So to be able to solve this, we are working with a lot of partners. We are working with the National Police Service, who are training the Boda Boda riders and drivers and conductors from Forward Traveler Sacco, so that they can make sure that the girls are safe as they travel, because we've realized that most of the girls in the city use public transport to go to school. Apart from that, we are working with community groups who are training the girls through a curriculum that we have developed called Champions of Change Curriculum, which trains girls and boys to become responsible adolescents.
Naam, basi mtazamaji, huko Nakuru yupo mama mjane anayefadhaishwa na gharama ya kumzika mumewe mpendwa ambaye mwili wake umeweza kuzuiliwa hospitalini, kama anavyoarifu Joan Leting.
Seli Talam ni mjane sasa. Kumbukumbu za mume wake ndizo alizobaki nazo. Marehemu Paul Talam alikuwa mwalimu katika shule ya msingi ya Perkerra. Talam alizirai na kuanguka kazini alipokuwa shuleni.
Mzee amekuwa mgonjwa tangu mwezi wa tisa last year kwa shule.
Was on duty, by the way. I was in the office. Mwalimu alikuwa staff room. So mwalimu went away straight to the class, lakini akaanguka kwa darasa la pili.
Alikimbizwa hadi kwenye kliniki na baadaye akafikishwa kwenye hospitali ya Mediheal huko Nakuru Oktoba 23 mwaka jana. Talam aliaga tarehe 17 Januari mwaka huu.
Kufika Nakuru nikaelezwa mzee amepelekwa nini ICU. Kwa ile matarajio nilikuwa nangoja kupeleka mzee nyumbani, nikastuka kwa sababu mi nilikuwa nafikiria kwenda kuleta mzee.
Kila mtu wako nyumbani, tumeomboleza mpaka tumeacha kuomboleza kwa sababu hakuna matumaini ya mwili kuzikwa.
Kwa sasa Seli Talam ameishi kwa uchungu, si tu kwa sababu ya kifo cha mumewe, lakini kwa sababu ameshindwa kulipa ada ya hospitali. Familia na marafiki wa mwenda zake wamefanya mchango mara tano, lakini wakapata shilingi 500,000 tu.
Tukajaribu kuomba kabisa, mtatusaidia namna gani kabisa, ndio kwa sababu tumeona imekuwa ngumu. Sasa kama wamekataa title, wamesema hatutaki nini, hatutaki title ama logbook. Tukaeleza sasa ile kitu sina tegemea sana hapa ni shamba basi, tungewacha title hapo.
Hiyo pesa haijafika hata ile nusu ambayo inahitajika, Na ukiangalia hali ya familia, mama afanyi kazi yote, na kuna vijana wakubwa ambao hawafanyi kazi, walimaliza tu shule wanafanya bodaboda.
Seli ni mkulima wa kiwango cha chini na hivi sasa hana uwezo wa kulipa karo ya shule ya watoto wake wanane. Zaidi ya hayo, ana wajukuu wawili wanaoishi na ulemavu viwango tofauti.
Kijana mmoja ambaye ni mkubwa ako na watoto wawili ambao ni walemavu, wote wanachungwa na huyu mama, kwa sababu mama yao alipoona watoto ni walemavu akakuja akawaachia mama yao hapa.
Kila kitu alikuwa ni yeye. Sasa wakati alipoaga, sasa hatuna namna yoyote.
Talam ana kadi ya matibabu ya NHIF na AON, lakini zote zimegharamia jumla ya shilingi 700,000. Hivi sasa ada ya hospitali ni shilingi milioni 1.9 na ada ya chumba cha kuhifadhia maiti inaendelea kuongezeka. Joan Leting katika maeneo ya